Music pia wafahamu au Bad Nation waambie wapate taarifa kwamba sisi ni Lamata Village, sisi tumesheheni kila kitu, na hapa wangeturuhusu tuje na timu B, tuwe na timu mbili, tungeweza kuja tena timu mbili na tungefanya vizuri.
Ah. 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 Sawa sawa. Ah. Eh bwana. Yaani bwana.
Yes.
Kwa sasa hivi mmetoka kwenye pitch na mmeshinda. Sasa hivi tena mkiambiwa bwana rudini uwanjani, timu gani inaumia?
Na mimi nafikiri wangetafuta timu at least, kwa sababu timu ambazo sijacheza nazo, wangetafuta timu mbili wakatengeneza combine fulani, combine, sio kama unanielewa, waza team ya wachezaji wa timu mbili, wale timu mbili ambazo hatujakutana, amini timu moja na timu nyingine wataweza combine, mimi napiga nao na nawapiga.
Ah. Bwana.
Yeah. Na mimi matokeo yangu au Clown pia wanafahamu, tuenda kwenye redio yao, tukafika kwenye redio yao na tukawaambia tunafunga goli 5. Wao walisema 3.
Ah.
Kapteni wangu akawaambia kwenye 3 zenu tunaongeza 2 inakuwa 5.
Tano.
Wakaja uwanjani wakachezea 5, wao wakapata goli 3. Walitabiri 3 zao wakapata.
Ah.
Sisi tukawaambia tunaongeza 2 kwenye 3 zenu inakuwa 5, wakapata.
Sawa sawa.
Hawa tumewaambia 5, ila nafikiri roho ya Mungu alisimama juu yao.
Ah. Ndio.
Tungemalizana nao.
Sawa sawa.
Na anayekuja anajua akutana naye.
Niliona Alikiba wakati anaingia pale, timu Lamata mkaa kama mnamzomea hivi kwamba bwana una timu bwana.
Alianza kwa maneno, bwana mdogo alianza kwa maneno. Ni watu wazuri kwenye kuongea.
Ah.
Kwa hiyo walipokuja watu walimshangilia kuonyesha kwamba tunachokifanya ndio kile ambacho tulisema. Na mimi nasema tena, sisi hatutolewi kwenye mashindano.
Ah.
Sisi mpaka finali, na usipojikaza sisi ndo mabingwa.
Ah. Sawa sawa.
Tunachukua ubingwa na sisi hatuangalii fedha ambazo zimewekwa.
Ah.
Tunataka kulinda brand. Sisi shughuli yoyote unaosema Lamata Village waje. Hata ukisema kuna singeli,
Eh.
walete wanaimba singeli wote tunaweka chini.
Eh.
Ukisema tuna dance, walete waimba dance wote tunaweka chini.
Eh.
Sababu Bongo Flava tunawapiga kila siku.
Sahihi.
Mlete mtu yoyote, fani yoyote. Na plani baada ya mashindano tunataka kupima kikosi changu kama anaweza kaingia kwenye mashindano makubwa.
Ah.
Sasa namna ya kupima, kuna timu moja ya Premier nataka kuomba final training.
Ah. Bwana bwana.
Yes.
Kuna wakati Kings Music wanacheza walikuwa wameshafunga goli moja, Alikiba uvumilivu ukamshinda, akatoka na chupa ya maji akaenda kumwaga kwenye goli la wapinzani. Kimichezo ile ina maana gani?
Mimi nilimuelewa. Nilimuelewa kwa sababu unajua mchezo wa mpira, ukiacha hisia, kuna namna ya kufanya kumtoa mwenzio kwenye mchezo. Kwa sisi ambao tumecheza mpira. Kwa hiyo hakuwa na chochote, alichukua tu maji akaenda kumwaga ili concentration ya mashabiki au wachezaji wahamishe kupeleka kwenye maji. Yale ni maji. Kwa hiyo kifanya alisafisha goli letu liwe safi, lisifungwe. Yeye hakujua.
Wanasema Alikiba hajiamini, ndio akafanya hivyo.
Sawa sawa.
Anajiamini, sema hajiamini, anajiamini ila alizidiwa. Yaani mimi nakwambia ukweli, mimi nasema ukweli, sitani.
Mambo kuzidiana.
Wale wajikanyage, watafute timu mbili, watengeneze timu moja, wacheze na Lamata Village. Sisi tunayemtoa watu wanalalamika, tunayemuingiza watu wanamshangilia. Unaelewa?
Eh bwana. Watu wametaka kina Baleke pia.
Mlikuwa mashahidi leo.
Eh.
Tuliyemtoa watu wanalalamika, tuliyemuingiza watu wanashangilia. Unaelewa hiyo maana yake? Kwamba ile toka anaweza kuendelea na akamaliza. Mnamnyima majukumu, anayeingia anaweza kumaliza shughuli. Narudia tena, sisi ndo mabingwa.
Watu wasajili kina Baleke tumeona jana hapo.
Sasa wewe ukina Baleke naogopa niseme sana. Ila waje, wakipata nafasi ya kukutana na sisi waje.
Eh.
Mpira sio maneno. Sisi tunaweza kusema chochote. Tumepiga mtu goli 5, mtu wa kwanza, mtu wa pili goli 4. Hatuna sababu ya kusema. Tunayo yoyote atakayekuja, yoyote, wasajili vyovyote.
Sababu mnao. Ah.
Sisi yaani wasajili vyovyote.
Wao.
Wewe ndio kaichukua ile Yanga, sijacheza mechi pale, watu wamekimbia mechi sijui. Waichukue ile Yanga sababu ina hamu. Ina Pacome, ina Aziz Ki, sijui ina nani, ina Mdasi, waje.
Sawa
Hamna ile Yanga, hamna, tumetoa draw.
Yaani hao wamepona wao sasa.
Yaani hamna ile mechi draw, watu washangilia tunaondoka. Na kama unabisha, si wapo watu waandae uwanja, si huu watu 7, kipa wa nane. Nimewaambia waandaji wa mashindano kwamba kama inawezekana, mwamko umekuwa mkubwa. Sisi watu wa football tunataka burudani. Hapa padogo.
Sasa.
Hapa watu wa media tu nyinyi mkija umejaa. Kwa hiyo tuhamisheni KMC pale ili mimi nifungue timu yangu nifungue, iwekwe pale, tumalize shughuli. Watu watakuja na watalipa kiingilio.
Sasa.
Sasa wewe sio wamezika nini hapa? Hataki kutoka. Ila nimwambie KMC pale Utaratibu upo, ule uwanja wa kibiashara, watu wanakuja kuweka hela, lipieni hela tumalize shughuli pale.
Sasa.
Na mimi wakinipa uwanja mkubwa,
Sasa. Wameisha.